So ODM, it is now weak, it is finished, it is buried. There is no party called ODM. Thank you. This is the darkest moment in our history. It is the darkest moment in the history of the democracy in this country that the ODM leadership led by Oburu Odinga can yield to pressure from Dr. William Samoei Ruto to remove the Secretary General. Kwamba ODM wanasukumwa na Dr. William Samoei Ruto kumtoa Edwin Sifuna kama Secretary General. And they have yielded to the pressure. They have yielded to the pressure and removed Edwin Sifuna as the Secretary General of ODM. Today ODM has officially been buried. Ile mabaki ilikuwa ina mabaki ya ODM leo imezikwa, imezikwa. Because face ya ODM ilikuwa mbili tu, ilikuwa Raila Amolo Odinga na Edwin Sifuna. Those were the faces of ODM. Hizo ndio zilikuwa faces za ODM. Hakuna mtu anajua Oburu Odinga, hakuna mtu anajua Gladys Wanga na wale wengine. The faces of ODM wa Oburu Odinga, wa Raila Odinga and Edwin Sifuna. Raila Odinga and Edwin Sifuna were the faces of ODM. Vile Raila alitoka, face ya Sifuna, face ya ODM ikabaki Edwin Sifuna. Leo hii ODM imezikwa na ndugu ya Raila ambaye anaitwa Oburu Odinga, amezika chama cha Raila, amezika ODM leo kupitia kwa pressure kutoka kwa Dr. William Samoei Ruto. Leo ODM imezikwa na ndugu ya Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga. Ni siku ya huzuni katika historia ya demokrasia ya Kenya kwamba ndugu ya Raila Amolo Odinga, Raila ambaye alipigania demokrasia, alipigania multiparty, ndugu yake Oburu Odinga anakubali kuzika chama ya Raila. Anakubali kuzika chama ya Raila ili afurahishe Ruto, ili afurahishe Ruto, anakubali kuzika chama ya Raila. ODM was Sifuna and Sifuna was ODM in the absence of Raila. Kama Sifuna ametoka, hakuna kitu inabaki hapo. We have nothing remained there. Now, and Sifuna has been punished because of being a bold voice in this country. A bold voice. Sifuna is not the problem. His voice, his bold voice is the problem. Sifuna has been punished for reminding people what ODM was. He has continuously been reminding people what ODM was, and that is what has caused them to punish him. Sifuna has been punished for asking for the implementation of the 10-point agenda, which was Raila's last wish on earth. Sifuna has been punished for speaking for common people. Sifuna has been punished for speaking against abduction. He has been punished for speaking against corruption. Sifuna has been punished for criticizing the draconian and colonial policies of Dr. William Samoei Ruto. That is why Sifuna has been punished today. Na leo hii ODM imezikwa. ODM imezikwa. ODM has been buried today. It has been buried by Raila's own brother ambaye anaitwa Oburu Odinga. Amezika chama ya ODM leo. Ile mabaki ilikuwa inabaki ya ODM leo imezikwa kule Mombasa. Walimaliza mkutano, tukaambiwa resolution ilikuwa ya mkutano ilikuwa kwamba chama ya ODM itoke katika Azimio. That was the resolution of the meeting. And then they went back kwa hii ya Sifuna after pressure came from elsewhere else. Baada ya pressure kutoka mahali pengine wakarudi kutoa Sifuna na wamemtoa. And let me tell these people, the Linda Mwananchi movement, ile meli inaitwa Linda Mwananchi haina break. Ile meli inaitwa Linda Mwananchi haina break. Sasa hizi ndio Sifuna atawagonga proper. Sasa hizi kaende kaende sana sasa.
Ametua, ametua pole pole,
Sasa kaende kaende. Wacha hii haitasaidia Kasongo. Haiwezi saidia Ruto. Hata Sifuna,
ametua.
we say a rose by any other name is just a rose. A rose flower by any other name remains a rose flower. Sifuna akuwe ODM, asikuwe ODM, akuwe ODM, asikuwe ODM, Sifuna bado ni yule ule. Ile mambo aliongea Raila akiwa hai, ndio mambo amekuwa akiongea baada ya Raila kufa, na ndio mambo ataendelea kuongea. Nobody will intimidate Sifuna.
Nobody will intimidate Sifuna. Hakuna hajanyang'anywa mdomo ati kwa sababu yeye sio Secretary General, hawajamnyang'anya mdomo yake. Sasa Sunday Linda Mwananchi movement iko Kitengela. Sasa hapo ndio tunaanzia kamili kabisa movement ya kufagia na kutoa Ruto kabisa, kutoa Ruto kwa uongozi. Hiyo movement sasa iko ndio inaenda kushika nare vizuri, na saa hizi tunasema sasa katambe kabisa, katambe. Mmetangaza vita na sasa nataka hiyo vita iendelee. Nyinyi wazee ambao mna support status quo, ambao mna support abduction katika nchi, mna support corruption, nyinyi ambao mnakula pesa ya umma, nyinyi ambao ni wezi, mnaiba pesa ya watu, mnaiba vitu ambazo Sifuna, mnaona Sifuna anapinga. Nawaambia your time, your days are numbered. Your days are numbered. Na lazima mtatoka. Sifuna akuwe ODM SG, asikuwe ODM SG, it does not make any difference. The bottom line and the common denominator is that Ruto will go home. He will go. Hata afanye nini, he will have to go. Na mimi namaliza kusema hivi. Mumetoa Sifuna na mumeweka sijui acting Catherine, sijui Catherine Omanyo. Who knows Catherine Omanyo in this country? Huko Western mahali sisi tunatoka, who knows Catherine Omanyo? Who knows him? ODM is a former shell of itself. It is dead. Na mimi nataka kuambia watu ambao wanatoka Western, lazima tusimame na mtoto wetu vile watu wa Luo Nyanza wanasimama na Oburu ni mtoto wao. Lazima sisi pia tusimame na Sifuna. Watu wa Western, jamii ya Mulembe, tusimame na Sifuna. Hiyo kitu inaitwa orange. Kama uko na nguo ya orange kwa nyumba yako, toa uchome. Kama wewe ni mtu wa Mulembe, Mulembe Nation, kama wewe uko na nguo ya orange ama ukiona kitambaa ya orange, choma hiyo kitu. Sasa orange hatutaki kuiona Western, tumecancel. Na namaliza kwa kuambia Godfrey Osotsi na viongozi wengine ambao wako kwa ODM ambao wanatoka kwa jamii ya Mulembe, tunawapatia maktaa, mjiuzulu mara moja. Godfrey Osotsi ambaye ni deputy party leader na wale wengine wote lazima mjiuzulu mara moja, mjiuzulu. We don't want betrayers and traitors. Lazima mjiuzulu. Wale viongozi wa Mulembe mnabaki kwa ODM. Sisi kama jamii ya Mulembe tunawapatia direction, sio nyinyi mtatupatia. Mjiuzulu mara moja, kuanzia leo mjiuzulu. Tunataka tukae kama kitu mmoja, mmoja wetu akiguzwa tumeguzwa wote. Asanteni na Mungu awabariki.
Kiberenge, before we over time tumekuwa tunaona ODM in coalitions, ODM imekuwa so powerful in any coalition yenye washaiform. What do you think, how powerful do you think ODM is in wakiunda coalition na UDA?
Let me tell you, my brother, saizi ODM is not attractive. Even nobody will be interested to make the coalition with ODM. Nobody. I can tell you for sure. Na ile kitu Ruto alikuwa anataka, he's achieving it. Ruto alikuwa anataka ODM ibaki chama ya Ujaluoni. Ruto anataka akienda Western, Oparanya anataka kuregister chama ya kusaidia Ruto. Anataka akienda Western anegotiate na Oparanya. Anataka akienda Luo Nyanza anegotiate na akina Gladys Wanga. Anataka akienda Mombasa anegotiate na akina Joho. Ruto hataki kunegotiate na United ODM. So ODM Ruto ameimaliza, na hata hii coalition agreement, coalition talks wanaenda kufanya, hawatakuwa na any bargaining power, na hivyo ndio Ruto alikuwa anataka. Hakuna chama sasa itataka kufanya coalition na ODM because ODM, it is finished. It is now a shell. ODM is a shell. Umeona wale candidates walitoka Luo Nyanza wakakuja, aspirants wakakuja kwa mkutano State House, 655 aspirants walitoka Luo Nyanza for the first time. Mkienda kuamka after election ya 2027, UDA itakuwa na wabunge Luo Nyanza, magavana, ndugu ya Raymond Omolo, take it from me. Na ndio kwa sababu Gladys Wanga amerudi nyuma, ana support Sifuna. Ndugu ya Raymond Omolo anaenda kuchukua ugavana ya Homa Bay kwa UDA, ndugu ya Raymond Omolo. That is why Gladys Wanga amerudi nyuma, ameona hao watu kumbe wananichorea hata mimi. So ODM, it is now weak, it is finished, it is buried. There is no party called ODM.